Tumekuwa tukizungumza sana kuhusu mambo ya maroho. Kuna katika maandiko inazungumzia kuna maroho na kuna roho, lakini hizi vitu zote ni vitu ambazo zinafanya kazi. Roho Mtakatifu na kuna roho za ufalme wa giza. Na kanisani vita zetu sio za kimwili, hatukujagi hapa kupigana mangumi, tunakujaga kupigana na maroho, na ni roho zinapigana. Roho Mtakatifu anapiga maroho mabaya. Na ukumbuke jambo la kwanza, roho yeyote ile, Mungu ni roho, shetani ni roho, na demons, mapepo ni roho, na malaika pia they are spirits. Lakini kumbuka Yesu alisema katika kitabu cha Luka mlango wa 24 mstari wake ni wa 39. Akasema ya kwamba roho hazina nyama wala mifupa. Luke 24 verses 39, ya kwamba roho hazina nyama wala mifupa. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba binadamu ameumbwa vizuri kuliko roho zingine, kwa sababu binadamu ako na nyama, ako na mifupa na ako na hiyo roho. Kwa hivyo binadamu ameumbwa vyema, na binadamu amepewa nguvu za kucontrol maneno. Kuna mambo mengine ambayo yanakuwaga magumu sana, lakini binadamu anapigana nayo na inawezekana. Binadamu pia amepewa uwezo wa kuzungumza na hizo roho pia. Ninaona wakati mwingi sana, kuna wakati tunazungumza na roho ambazo hatuzioni. Mungu ametupa huo uwezo, ametupa hiyo mamlaka na ametuwezesha kwa hiyo. Kwa hivyo Yesu aliweka waziwazi that spirit does not have flesh neither bones. Na kwa hivyo kama hazina zile, ni kumaanisha ya kwamba sisi wale ambao tuko na mwili, tukitumia nafsi zetu vizuri, tukitumia miili yetu vizuri, we are better than angels and any other spirits. Lakini kumbuka, watu wengi sana wameingizwa baridi, wameingizwa uoga, wakaonyeshwa ya kwamba maroho za watu ila waliokufa ama za waganga ama za wachawi zina nguvu zaidi kuliko binadamu. Binadamu kumbuke, ni yeye chombo ya kila upande. Binadamu ni yeye chombo wa upande wa Mungu, na binadamu bado ni yeye anatumika kuwa chombo ya ufalme wa giza. Na ni vizuri ukiwa duniani unajielewa vizuri ya kwamba nafsi yako unataka itumike aje. Maana wewe ni wewe unaweza amua, na uamuzi wako Mungu anauheshimu sana. Na ukisoma pia 1 Corinthians chapter 10 verses 21, maandiko inasema you cannot drink in the same cup with God and in the same cup with the demons. Hawezi kunywea kikombe kimoja na Mungu na pia hapo hapo ukunywe hiyo hiyo tu kikombe na mapepo. Niko na ujumbe kwenu sana nyinyi wazee, sana sana wazee wale ambao mnataka kurudisha utamaduni kanisani. Hakuna siku tutatumia kikombe cha Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wa Mungu tuanze kuleta mambo ya roho zilizokufa kuhusu kurudisha kikombe cha damu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo na wanyama. Hii Kristo alikataa. Ukisoma hiyo Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 21, Kristo alikataa hiyo, akasema hakuna siku itakapofika. Kwa hivyo hauwezi sema ya kwamba wewe ni mzee Mkristo na bado wewe ni mzee wa kabila lenu. Ni lazima ukane moja, usimame na moja. Kama ni Kristo useme mimi ni wa Kristo. Kama utafuata miungu za mila, uende kwa miungu za mila. Maana Yesu anasema waziwazi, hakuna siku kikombe hicho kimoja tutaweka chakula ya Mungu na bado tuweke chakula cha shetani. Hiyo Kristo alikataa. Kwa hivyo ni kusema namna gani? Kuna roho za aina mbili. Kuna roho zile zinatumika kutenda mabaya, na kuna Roho Mtakatifu wa Mungu ambao anamwakilisha Mungu, maana yeye ni Mungu.
Na huyu Roho Mtakatifu wa Mungu anajuaga yote. Anajua mipango ya zile maroho machafu, na kwa hivyo pia anawafunulia wateule wake, anawaambia kwamba watoto wangu kuna haya. Maana maandiko inasema ya kwamba Mungu hataki kufanya mambo yeyote yale duniani bila kuwafahamisha watoto wake. Kwa hivyo sisi kama kanisa tuko na kazi kubwa sana ya kufanya katika hali hii ya kutafuta uso wa Mungu, na ninajua ya kwamba Mungu wetu atatubariki na atatusaidia. Na pia ukumbuke ya kwamba maandiko yako wazi yanapozungumza kuhusu ushindi kuhusiana na watu wale ambao wanaomba, wale ambao wanamtafuta Mungu, na pia anazungumza kuhusu kupoteza kwa wale watu ambao wanaotafuta ushauri kwa miungu zingine. Sikiliza. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, ukisoma katika kitabu cha Isaya 8, nataka nikusomee hapo mstari wa 19. Biblia inasema hivi, sikiliza tu, sikiliza tu. Na wakati watakapokuambia, sikiliza, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Binadamu akishatoka katika mwili, mwili wake ukiharibika, Bwana akichukua mwili wake, basi hauruhusiwi tena wewe kwenda kumuuliza maswali, maana tunaongeaga na wale wenye mwili. Kwa hivyo mtu akishatoka tu katika mwili, huyo sio wa maana tena kutafuta ushauri kutoka kwake. Na pia watu wale ambao wanaenda kwa watu wenye pepo kwenda kutafuta ulinzi, wanaenda wanasema ya kwamba bwana yangu anatoka nje sana ya ndoa, inataka ulinzi. Bibi yangu anatoka sana nje ya ndoa, inataka ulinzi. Unaenda kutafuta msaada kwa watu wenye mapepo. Maandiko imekataa haya, maana inasema ya kwamba na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo, kwa waganga, kwa wachawi, kwa wenye majini, kwa watu ambao wako na mashauri mabaya, usikubali. Kwa sababu je, tunaipasa kutafuta habari yetu kwa Mungu aliye mwenye roho zote. Shetani ako chini ya Mungu. Shetani ni roho ambao inagoja sauti tu ya Yesu. Yesu leo akisema ya kwamba nimekufunga siku mbili, nimekufunga miaka 1000, shetani hawezi sema siingii kwa jela, anakimbia kwa jela na anafungwa milele. Shetani na malaika zake akiambiwa leo hautafanya kazi duniani, na hautafanya kazi baharini, na hautafanya kazi angani, na hautafanya kazi ndani ya watu, basi hana otherwise, ni lazima atii hiyo command. Na ndio maana unakuta ya kwamba tuko dunia moja na huyu shetani, lakini tumemshinda. Anajaribu kutuma mishale huku na kule, lakini anashindwa kila siku. Anatuma magonjwa ambao hazieleweki kwa wale watu wasiojua, wanashikwa katika hiyo kunaswa. Lakini kwa wale ambao wamepewa Roho Mtakatifu wa Mungu, wanazielewa njia zake. Ninatamani sana uanze safari njema na safari mpya na safari ya ushindi pamoja na Kristo. Ndio Bwana aweze kukushindania na kukupigania. Na ukitaka kujua Mungu sana, mtafute Mungu kwa maandiko. Usiende kutafuta Mungu kwa wazee wale wenye mvi. Huko hatapatikana. Maana hata labda wao walizeeka bila kumjua. Usiende kutafuta kwa watu wenye maneno mengi, masomo mingi, labda walisoma hata hawakusoma maandiko. Hata nimewahi kutana na so many people ambao wanajiita majina makubwa, but even they don't know how to open the Bible. Kimwambia afungue kitabu fulani, anahangaika hangaika hapo mpaka unashindwa what is happening. Mtafuteni Mungu, tafuteni Mungu katika maandiko yake. Mtafuteni Mungu katika Roho Mtakatifu. Ukimuelewa Roho, Roho ndiye huwa anatoka ndani ya mtu na anapeleka habari njema ndani ya jirani. Roho Mtakatifu wa Mungu, maana yeye haonekani, ako na spidi sana. Ukimtumia utafurahia. Kazi yako itakuwa rahisi sana.
Kwa hivyo ninakuomba kwa jina la Yesu, tafadhali tumtafute Mungu, na tafadhali tutafute huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ni mwema na anatusaidia kila siku. Kitabu cha Marko mlango wake wa 9 mstari wa 29, maandiko ikasema hivi: akawaambia, namna hii haiwezekani kutokana kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Yesu asema juu ya kufa na kufufuka kwake tena. Ukiendelea hapo, maandiko inaendelea kusema hivi. Lakini mambo ya rohoni hayawezekani kama haufungi na hauombi. Mambo ya rohoni inawezekana kwa watu wale ambao wanapenda kufunga. Wanafunga tumbo zao wapate ufunuo, wanafunga starehe zao wapate huyu Mungu, wanafunga hata shughuli zao, wanautafuta uso wa Mungu. Mambo za rohoni ukitaka kuyajua, ukitaka kuoperate na roho ambazo ni za Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, ni lazima usome kitabu cha Marko 9 mstari wa 29. Haiwezekani isipokuwa kwa kuomba. Ni lazima tuombe ndio tujue siri za mambo za rohoni, maana mambo za rohoni ni nyingi. Mambo za rohoni, huko ndio kuna utajiri wa kila aina, huko ndio kuna tawala ulimwengu wa saa hii. Lakini binadamu amepewa power to decide. You have the power to decide. What do you want? What do you want to eat? What do you want? Where do you want to go? You have been given that power to decide. Therefore, wakati tunapomtafuta Mungu, tumtafute Mungu kwa hekima. Maana unakumbuka kuna wengine pia katika maandiko hawakumtafuta Mungu kwa hekima. Kuna wale watoto wa ule pastor, watoto wa Skefa. Wewe unajua sana hayo maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia mstari wa 13 hadi 16. Wao walienda kupigana na maroho ambazo walisikia kwa wengine, lakini wao hawakuamini. Kwa hivyo walipoingia kwa vita, vita ile ni wao walikuwa wakupoteza, they were the losers, kwa sababu hawana nguvu, hawakuwa na maombi, hawakuwa na neema, hawakuwa na ushindi, hawakuwa na yule ambao Paulo alikuwa anamsema. Wao wanafikiria ni kwa sababu ni watoto wa pasta, basi wanaweza pigana na mapepo kama vile pasta anapiganaga na mapepo. Na hata nyinyi watoto wa wachungaji wale mnaonisikiliza, kama uko mahali pale, wewe umelelewa katika nyumba ya Mungu, sio kusema wewe ni pasta. Ni sasa ukishafikisha miaka ya kujielewa, anza kumtafuta Mungu kivyako, anza kuinua imani yako kivyako, usije ukafananishwa na hao watoto, maana wao walienda kusema vile walikuwa wanasikia, lakini hawakuamini. Na mambo ya Mungu, kazi ya Mungu ni kuamini. Kazi ya Mungu ni kuamini, sio kutamka, kuamini. You believe in what you say, you believe in what you see God is doing in your life. You believe there is God, you believe that there is eternal life, you believe we have the victory of God. Kwa hivyo believing in Christ, hiyo ndio inampendeza Mungu. Kwa hivyo ninataka moyoni mwako Mungu akusaidie, Mungu akutetee na Mungu akupiganie na Mungu akupatie hekima. Maroho zinaweza kuwa na nguvu juu yako kama hauna neema. Maana wale watoto walikimbizwa, maana hawakuwa na neema, lakini ni binadamu wawili wako duniani. Watoto wa Skefa wako duniani na Paulo wako duniani. Paulo yeye anawakemea, lakini watoto hawa wa Skefa yeye wao hawana nguvu ya kukemea. Sasa unaona tuko katika dunia mbili. Kuna wale wako na nguvu na kuna wale hawana. Na wale ambao wako na nguvu wanaitafuta kwa maombi. Wale ambao hawana ni wavivu na ni wanyonge katika mambo ya kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu utampata, na ukimpata utafurahia maisha ya kukaa pamoja na Mungu wako. Na mwisho, ukikumbuka habari za Lazaro alikufa. Kumbuka vizuri, kitabu cha Luka mlango wa 16, Lazaro alikufa. Na wakati Lazaro alipokufa, pia tajiri akafa.
Wakaenda wakakutana katika ulimwengu wa maroho. Na katika huo ulimwengu wa maroho tunaona kuna debate, kuna mazungumzo inazungumzwa somewhere. Na wanazungumza, mmoja anasema ya kwamba nitemee hata kama ni incha ya mate. Mwingine naye analia upande ile. Lakini pale pale ndani kuna debate. Huyu tajiri anatumana duniani, anasema ya kwamba ninatafuta mtu aende akawaambie ndugu zangu kule duniani, wale wenye mwili, waende waambiwe tu, niko na ndugu wangu watano, waende waambiwe tu, hapa sio pazuri. Lakini naye malaika anawaambia ya kwamba hapana, huko juu kuna manabii, kuna walimu, kuna wahubiri. Wasipowaamini hao, hata nyinyi wafu, evil spirit, mkitoka huku alafu muende kule, uende kujaribu kuwazungumzia, bado hawatawaamini. Roho zinajua kifo ni nini. Roho zinaogopa siku ya mwisho ni nini. Mtu akisha kufa, mipango ile yote anakuaga nayo inasimamiaga hapo. Na mtu akishalala, ile roho yake ikishalala inasahauiki mambo yake yote ya dunia, na sasa inangojaga matokeo ya ile kazi waliofanya wakiwa katika mwili. Mungu yupo na Yesu Kristo yupo, Roho Mtakatifu yupo, na dunia inatawaliwa na maroho. Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba Yesu kila siku anatuma roho aende atuletee baraka na zinakuja kwa wakati wake. Yesu Kristo kila siku anatuma roho atuletee amani, na huyo roho analeta amani. Yesu kila siku anatutumia roho atuletee uponyaji na tunapokea uponyaji. Yesu Kristo kila siku anatutumia roho atuletee tumaini ya kwamba hata siku ile tutakapotoka katika mwili bado tuko na ahadi ya uzima wa milele. Yesu Kristo kila siku anatuma roho ya kutushawishi tukae vizuri na kutupatia ufunuo wa kile tunachokiamini. Ninakuomba kwa jina la Yesu, mtafuteni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu wa Mungu anapatikana kwa wale wote watakaomtafuta Mungu kwa kuomba. Maombi yetu inarudishwa na Roho, tunaipatiana kiroho na pia tunaigoja kiroho. Kwa hivyo tafuta uhusiano mzuri sana na Roho, na ukipata huo uhusiano mzuri sana na Roho utaishi vyema, utafurahia kuishi katika ulimwengu huu wa mwili na hata katika uzima ujao. Tafuta sana kujuana na huyu Roho Mtakatifu, apate tu kikao moyoni mwako. Akipata kikao tu moyoni mwako, atawakisha nuru nyingi sana ndani yako. Utakuwa wewe kila saa, hata ukiwa umelala hauna uoga, maana ile nuru ndio imelala. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Mungu wetu akubariki na akusaidie, na akupatie neema mpya, na akupatie nguvu mpya, na akupatie uwezo mpya, na akupatie ufunuo mpya kila siku. Ndani ya Yesu kuna vyote. Roho Mtakatifu wa Mungu atakupatia vyote, na kwake Kristo kuna vyote. Jina la Mungu litukuzwe unapopokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Roho huyu Mtakatifu atakupeleka vizuri, atakupeleka kwa watu wale ambao wameficha utajiri wako. Huyu Roho Mtakatifu atakupeleka kwa watu wale ambao wako na utajiri wako, atakupeleka kwa vipawa vyako. Huyu Roho Mtakatifu wa Mungu atakupeleka kwa ushindi wako. Huyu Roho Mtakatifu atakupeleka katika heshima yako na neema yako. Huyu Roho Mtakatifu atakuondolea wachawi mbele zako, atakuondolea laana mbele zako, atakuondolea aina zote za attack maishani mwako, maana Roho Mtakatifu hajawahi shindwa chochote. Penda sana kukaa naye, furahia sana kukaa naye, fanya huduma pamoja na yeye. Akikusaidia kazi yako itakuwa rahisi sana. Saa zingine tunang'ang'ana sana sisi kama watumishi wa Mungu, maana hatuna msaidizi. Roho Mtakatifu ni wewe peke yako, unang'ang'ana kivyako. Bwana akupatie neema. Nyumbani mwako upokee Roho Mtakatifu. Hizi miujiza zote unaonaga hapa kanisani sio mimi ninafanya, Mimi tu ni chombo tu, lakini kuna Roho Mtakatifu ndani yangu, na huyo Roho wa Mungu ndiye anaguza wale watu, ndiye anaponya, kama huyu mama ambao amekuja hapa na ugonjwa ya figo na ugonjwa ya maini, na mliona aliletwa akiwa hali mahututi, lakini Kristo amemuinua na amemfufua. Sio mimi kama binadamu, lakini ni Kristo aliye ndani yangu. Roho Mtakatifu anatoka ndani yangu, anaenda anamhudumia, na bado tena anarudi ndani yangu. Utafuteni sana uhusiano mwema na huyu Roho, na Mungu atakujaza neema na furaha na uzima wa milele. Asante sana. Kristo akuongoze, Kristo akubariki. Tukae vyema ndani ya Kristo, hata kuwe nini tusitoke. Mtafute Mungu wetu maadamu anapatikana. Roho Mtakatifu wa Mungu akujae, furaha ya Kristo ikuongoze, na kibali cha Jehova kitembee pamoja na wewe, na upende sana utamu huu wa Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu akiwa na wewe, maisha yako yanabadilika na yanapendeza, na mahali pote ukienda unakubalika. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana, akupatie neema, akupatie baraka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokeeni neema, pokeeni.